Mara zote nimekuwa nikikuandalia video zilizokuwa bora zaidi ili uweze kujifunza kitu kipya katika maisha. Huenda mara zote umekuwa na tabia za kuwasaidia watu bila kufahamu ya kwamba yapo madhara kadha wa kadha yatakayokupata katika maisha yako endapo ukiwa na tabia ya kuwasaidia watu kupita kiasi.
It don't tell the bit oh.
Ningependa kukushauri uwe na tabia ya kuwasaidia watu kulingana na kipato chako. Endapo ukizidisha misaada, basi tambua ya kwamba yapo madhara makubwa sana yatakayokupata katika maisha yako, na yafuatayo ni madhara yatakayokupata endapo ukiwa na tabia ya kuwasaidia watu hovyo. Namba 1, uchovu na msongo wa mawazo. Endapo ukiwa na tabia ya kuwasaidia watu mara kwa mara, basi tambua ya kwamba utachoka na utakuwa na msongo mkubwa sana wa mawazo katika akili yako kwa kufikiria juu ya changamoto na matatizo ya watu wengine. Namba 2, utaiathiri afya yako kwa sababu mara zote utakapokuwa unawasaidia watu, basi tambua ya kwamba itaweza kukusababishia stresi na kuathiri afya yako kitaalamu. Namba 3, utaukosa muda wa kujipumzisha na kujitunza wewe mwenyewe. Wakati mwingine unaweza kujikuta ukiwa na majukumu mengi sana kwa ajili ya kuwasaidia watu na hivyo ukasahau kujitunza na kupumzika wewe mwenyewe. Muda wote unashughulika na changamoto za watu wengine. Namba 4, ubaguzi au kuna baadhi ya watu watakukosoa na kudharau jitihada zako za kusaidia watu. Kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaopendelea kuwasaidia watu mara kwa mara, bila shaka utakuwa umekutana na watu wa aina hiyo wanaokukosoa juu ya jambo lako la kuwasaidia watu wengine kupita kiasi. Namba 5, utatumia muda mwingi na rasilimali zako kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Ni dhahiri wazi inaweza ikakusababishia na kukufanya wewe kupoteza muda na pesa nyingi ambazo unaweza kutumia kwa shughuli nyingine za kibinafsi au maendeleo yako wewe mwenyewe. Hivyo utakapowasaidia watu mara kwa mara, tambua ya kwamba maisha yako yatadorora, hata uchumi wako utakuwa ni wa chini tofauti na ilivyokuwa kawaida. Huenda kwa namna moja ama nyingine ikawa ni muhimu sana kuzingatia mipaka yako binafsi na kuhakikisha unajipanga muda wako vizuri ili uweze kusaidia watu bila kuathiri afya au maisha yako kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia maendeleo yako ni muhimu sana tofauti hata na maendeleo ya mtu mwingine. Yule uliyemsaidia leo huenda kesho asiwe msaada kwako. Ni muhimu pia kuomba msaada au ushauri wa kitaalamu ikiwa unahisi unakabiliwa na madhara yoyote kutokana na jitihada zako za kuwasaidia watu wengine. Huenda video hii ikawa ni moja kati ya video bora sana kwako wewe unaitazama.
It don't tell the bit oh.
Video itakayokupa mwangaza na uelewa juu ya madhara yatakayokupata endapo ukiwasaidia watu wengine. Lakini ikiwa kama ni mara yako ya kwanza kufungua video zetu, basi jiunge nasi kwa kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Bongo Swahili ili uweze kuyafahamu yale yote yaliyojificha kiundani zaidi. Asante kwa kutuamini, asante kwa kufuatilia video za Bongo Swahili. Enjoy.